Waziri kivuli wa habari, tunafahamu kwamba taifa bora ni lile ambalo linaheshimu uhuru wa habari. Tunafahamu kwamba wanahabari wa nchi hii kwa miaka zaidi ya 7 wamekuwa wakiteseka, wamekuwa wakinyanyaswa, wakifungwa, wakikamatwa, wakibambikiwa kesi na wengine kupotea au kuuawa. Sasa sisi kama chama makini tunaopigania taifa la wote, maslahi ya wote, mswada wa habari ambao uliwasilishwa kwa mara ya kwanza bungeni bado tunaona haukidhi mahitaji na yale ambayo yalikuwa yakipigiwa muda mrefu kelele na waandishi wa habari. Bado tunaona mamlaka makubwa kwa watendaji wa serikali kuliko waandishi wa habari. Sasa ninamtaka waziri wa habari Bwana Nape Nnauye aache janja janja katika mswada wa sheria ya habari, ahakikishe kwamba sheria hii inakidhi mahitaji ya waandishi wa habari na Watanzania ambayo tumeyapigania muda mrefu. Uhuru wa vyombo vya habari unakwenda kuinua uchumi, unakwenda kuleta maendeleo. Ukiuminya uhuru wa habari unakwenda kuua uchumi na maendeleo ya wananchi. Kama kuna changamoto za maji, umeme, barabara, waandishi wa habari ndio wanaoziibua. Kwa hivyo ukiona serikali inakandamiza uhuru wa habari, ujue serikali hiyo inaogopa kufichuliwa maovu yaliyoko ndani yake. Sasa sisi kama watu wanahabari tunamtaka waziri wa habari Nape Nnauye ahakikishe kwamba mswada huu unakidhi mahitaji ya wanahabari na kuheshimu yale wanahabari walikuwa wakiyapigania.